Wale ambao tulikuwa pamoja jana, tuliangalia maombi ya toba juu ya mfumo wa kiutendaji juu ya madhabahu, na tulianza kwa kujifunza habari za madhabahu mbili, na tukaangalia madhabahu ya Mungu inayosimamiwa na Yesu Kristo, na tukaangalia madhabahu ya pili, madhabahu ya Shetani ambayo ni madhabahu ya Baali, nayo inasimamiwa na kuhani anayeitwa mwanamke, na tuliona imebeba sadaka ya damu, na tukaangalia mfumo huu. Hata adui alijaribu na yeye kuutumia mfumo huu wa damu, lakini kilichompiga chenga adui ni kwa sababu Mungu hatumii tena damu za mbuzi, damu za wanyama, damu za wanadamu. Mungu anatumia damu ya Yesu Kristo pekee. Na tuliangalia vile ambavyo mfumo huu unatenda kazi juu ya madhabahu, na nilisema mambo machache hapa kwamba tuliangalia habari za huyu mwanamke Yezebeli kupitia maandiko, lakini tuliweza kuona namna ambavyo maandiko yanasema kuhusu yeye, na tulitembea tukaona damu inavyolipa kisasi inapomwagika katika ibada. Yaani damu ikimwagika kwa njia ya ibada, hiyo damu ina nguvu, na kama ina nguvu huwa inadai kisasi. Tukaona damu ya Yesu yenyewe ilikuwa inadai kisasi, lakini tukaona damu ya Wagibeoni iliyomwagwa ilikuwa inadai kisasi. Kwa hiyo tukasema lazima apatikane mtu ambaye anaweza kusimama ili kuileta damu ya kuhani mkuu Yesu Kristo, kuondoa ile damu iliyomwagwa kiibada, isilete madhara, isilete kisasi kwa watu ama kwa familia ama kwa jamii. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo tuliweza kuona madhabahu ya Mungu imebeba unyenyekevu, na tukasema madhabahu ya Mungu huwa ina tabia ya kumtambulisha Yesu peke yake. Na tukaona madhabahu ya Mungu vile ambavyo inatenda kazi. Anasema waambieni matajiri wasijivune, kwa sababu madhabahu ya Mungu ina utajiri. Sasa mimi naomba tuingie kwenye jambo lingine la pili hapa ambalo tutakwenda kujifunza kwa habari ya madhabahu ya Mungu, lakini tukiangalia na madhabahu ya pili. Naomba tusome kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 11. Biblia inasema, naye aliwatoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Anasema mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Anasema hata mwili wa Kristo ujengwe. Lengo la Mungu kuhusu huduma hizi sio kuleta mafarakano, sio kuleta mtawanyiko, sio kuleta magomvi, sio kuleta kiburi, sio kuleta aina yoyote ambayo itamfanya Mungu ahuzunike. Madhabahu ya Mungu inapokuwa mahali, kile ambacho kinatendeka, Biblia inasema yeye ndiye aliyewatoa. Kwanza, jambo la kwanza, lazima madhabahu ya Mungu ikiwa mahali, tuone zile huduma tano zikitenda kazi, kanisa likikua, vipawa vikitokea, karama zikifanya kazi. Ukiona mahali kanisa la Mungu lipo, watu wa Mungu waliookoka wapo, Wakristo wanaomwamini Yesu wapo, alafu wamekaa miaka miaka miaka, hakuna kukua, hakuna kuongezeka, hakuna karama kufanya kazi, hakuna vipawa kufanya kazi, kuna madhabahu nyingine inasumbua hapo. Madhabahu ya pili ya Baali ya mahali pa juu, na yenyewe inatumikiwa na huduma tano. Tunaangalia mfumo, na mfumo ndio tunaoshughulika nao hapa. Bwana anataka tutoe kwenye hiyo mifumo au tupate ufahamu wa kujua namna ya kumwabudu Mungu kwenye madhabahu sahihi. Sasa sikiliza, hata kadhalika kwenye madhabahu ya pili, wengi hatuhangaiki sana, hatuko serious kihivyo, tunakuaga serious pale tunakobanwa. Sasa angalia huduma anazozitumia shetani, na kama hatutasimama kuomba, maana semina hii imebeba msisitizo wa kuomba. Maombi ni ufunguo unaoleta nini? Mabadiliko. Sasa Huduma ya kwanza anayoitumia shetani au roho hii ya Yezebeli kwenye madhabahu hiyo anayoisimamia, jambo la kwanza anasimamia huduma inayompa nguvu ni huduma ya uchawi, ambayo saa nyingine hata watu wakiambiwa omba, wanaomba kwa kulegea legea. Yaani mtu ana mganga wa kienyeji pale mtaani pana mchawi, huwa tunahama tunawaacha. Yaani tunahama tunawaacha. Unafikiri huko unakokwenda utakuwa salama? Anahitaji kushughulikiwa na neema ya Mungu mpaka asarende kwa Mungu ama aende jumla. Huduma ya pili anayoitumia Yezebeli kwenye madhabahu yake, anatumia mila na desturi potofu. Kuna mila za Kitanzania, sijui za kitamaduni. Kuna mila potofu zinazohusisha mambo ya ibada za wafu. Anasema mila na desturi, na hii ndiyo iliyompa uhalali. Tutaona huko mbele kilichompa shetani nguvu kwenye madhabahu hii ya Baali kuoperate mpaka ndani ya kanisa ni nguvu ya mila na desturi, kwa sababu wanaofanya huu ni mfumo. Anatumia damu kama Mungu anavyotumia damu. Nilikuonyesha tofauti ya hizi damu zimezidiana, si ndio? Lakini anatumia damu, na kwa sababu mwanadamu aliumbwa na kiu ya kuabudu, wale ambao hawajakutana na neema ya Kristo au kule tulikozaliwa tulikotokea, kuna mila na desturi zilizoanzishwa kule. Maana unakuta Mkristo anaabudu mila na desturi hizi potofu, anatambika, anafanya ibada, anatoa kafara, anapeleka sadaka kwenye ibada za namna hii, alafu anakuja kanisani. Akija kanisani anaimba tumuimbie Bwana vizuri, nyimbo zenye nguvu anaziimba kimazoea, kwa sababu zile nguvu nimekuambia, nguvu ya matambiko kazi yake huwa inatengeneza ngome ndani ya mtu asiweze kupokea neno. Kwa hiyo anakuja kila siku kanisani lakini habadiliki. Nisikilize, labda nikikutajia ya pili alafu tukizungumza ya tatu, si ndio? Dini. Dini, wengine wakionaga dini wanaanza kusema madhehebu. Dini ni utaratibu na ina mfumo wake. Sasa dini na mila na desturi ni mtu na pacha, kwa sababu mtu anaweza kufanya ibada za giza na bado akaja kanisani, asipokutana na Yesu ile ngome inamzuia. Na si kwamba neno halihubiriwi, neno linahubiriwa, lakini nilikueleza huku nyuma, mtu aliyeatamiwa na madhabahu ya namna hii anaweza kuzungukwa hata na ngome zaidi ya 7, zaidi ya 8, zaidi ya 9. Zinahakikisha hatoki, hasikii, haelewi, atatoa sadaka, yani atabaki kwenye dini, utaratibu wa kila siku, lakini habadiliki. Dini ndio hiyo iliyomuua Yesu. Kwa hiyo hii madhabahu ya Baali inapoingia mahali, haiji tu kwa sababu imekuja, inapitia ndani ya watu. Kwa hiyo kwa kupitia mila na desturi anaweza kuoperate au anaweza kufanya kazi akaingia kanisani. Ukaona kanisa huduma hazitendeki, vipawa havikui. Na mimi ngoja niseme, tunahitaji kujitoa, watu watakaoamua kusema Bwana, niko hapa, najitoa muhanga, kwa sababu kwenye makanisa yetu, hasa wale tunaotoka KKKT, kuna shida ya madhabahu hii. Imepiga vikundi vya fellowship, havikui, haviongezeki. Hiyo ni dini. Wala usimwangalie mchungaji wako akasema yeye ndio dini. Dini maana yake ni kitu kisichobadilika, kimekaa mahali. Yaani fellowship hazikui. Kanisa la kwanza, ndio maana Habakuki anasema, "Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Fufua kazi yako." Maana alikuja kugundua hata yeye kwenye mlango wa kwanza alikuwa amekufa. Huko ndani kumekufa. Anasema kumbuka rehema. Mtu anajua tu akienda akiambiwa tubu, Mungu nisamehe, jana nilimtukana fulani. Lakini kuna hali imekaa ndani ya kanisa imechosha. Kunahitaji mtu ambaye ndani yake atapata neema, amwambie Bwana, yatosha hii hali, lazima mabadiliko yatokee.
Lazima kupitia mimi historia ibadilishwe. Kina Daudi walikuwa wadogo, Mungu aliwatumia kubadilisha historia. Kina Yusufu walikuwa wadogo, lakini Bwana aliwatumia kubadilisha historia. Ufalme wa shetani hautanii. Unanisikia watu wa Mungu? Mimi sijaja kukuambia pokea. Kabla haujapokea lazima ujue unapokea wapi na unapokea kutoka wapi. Unapokea nini? Yaani wapendwa, tumekuwa kama tumedungwa sindano fulani hivi. Pokea unadaka tu, pokea unadaka tu. Imani isipojengwa, lazima hiyo imani iwe na nguvu, iweze kupokea. Imani hiyo hata ndani haipo, unapokea nini? Maana imani chanzo chake ni kusikia. Halafu imani ichanganyikane na matendo, halafu imani iwe thabiti. Unaacha mambo ya msingi kwamba hapa mtaani pana mganga wa kienyeji. Bwana, ninaomba unipe mafuta. Yesu, nipe neema. Umeniweka mimi hapa kwenye huu mtaa, mimi ndio niko hapa, lazima niathiri ulimwengu wa roho, wajue kwamba kuna mtu yuko hapa. Wakati Mungu ametupa kwetu tukahamia, Mungu alinipa neema ya kuombea ule mtaa. Nimeomba siku ya kwanza, nimeomba siku ya pili, nimeomba siku ya tatu. Akaja mzee mmoja. Yule mzee akaja nyumbani, akaniambia, wewe ni mgeni hapa, naona umehamia. Nikamwambia mzee, mimi sikujua haraka. Nikasema ni kweli nimehamia hivi karibuni. Akasema ndio maana haujui desturi za huu mtaa. Ndio nikashtuka, ala. Nikamwambia mzee, ulikuwa unasemaje? Akaniambia waulize wenzako uende pole pole, mimi ndio naitwa. Nikamwambia baba, kumbe jina lako ndio hilo. Akaniambia uache unachokifanya, nikibeba udongo kwenye ardhi yako utanitambua. Nikamwambia mzee, na kuheshimu, kama unataka kuhama huu mtaa, gusa ardhi yangu, iguse. Unajua huu ufalme na wenyewe hautani. Akaenda akaokota, akaenda. Nikamwambia haumjui Mnazarayo kwamba alipanda msalabani na alishuka, na siku ya tatu hata jiwe halikuweza kumzuia. Marago ya kuzimu hayakuweza kumzuia. Kanzu yenyewe ilijiondoa yenyewe, leso ilijiondoa yenyewe, ikamwambia mzee, siku ya tatu imefika, huu utukufu hatuwezi kusimama. Vyote vikaachilia, vikaondoka. Nikaenda nikamwambia Bwana, nikamwambia Mungu, naomba rehema kwa ajili ya huyu mzee, ila kwa sababu amenitangazia kwa kiburi, nikamwambia Mungu nampiga transfer. Nikamwambia Mungu naomba asiondoke jumla, tusiueue watu kama Mungu hajasema, si ndio? Nikamwambia nampiga transfer kwamba utampeleka Pemba sijui, lakini kwenye huu mtaa ataondoka. Unajua tukakaa miezi miwili, yule mzee aliumwa, akapelekwa akafanywa operation, mimi sijui. Amerudi nyumbani, akiletwa tu pale nyumbani kwake, aliumwa karibia kufa. Akaambia watoto, naomba mnihamishe na hapa nauza. Kwa hiyo mimi nilikuja kugundua miezi 6 alishauza na alishaondoka. Tena kaenda Mbagala mwisho kule. Kuna mahali tukikaa hatuhitaji kusumbuliwa. Lakini ili usisumbuliwe lazima wewe uwe source. Siku moja Mungu alinipa neema ya kwenda kanisa moja. Tukaingia ofisini kwa mchungaji, mchungaji akaniambia vaa joho. Wakati tunavaa, mchungaji akamwambia Parishweka, hivi unaweza kuingia madhabahuni hapo ucheki kama mambo yako sawa? Parishweka anafungua mlango pale tunakotokea, tunaona kinyesi kinafuka moshi. Kinyesi. Yaani ulimwengu wa roho mchawi kawapita watu wamekaa kwenye viti. Kawapita watu wamekaa kwenye viti. Kinyesi kinafuka moshi, yani maana yake kimewekwa saa hiyo. Usimchezee mchawi, hata kama ni mama yako anaweza akakuua hata we mwenyewe. Ndio maana kuna damu ya Yesu tusimame nayo. Bwana asifiwe. Nikamwambia mchungaji, hii tenda inanifaa mimi baba, wewe utachafua kanzu. Nikakichukua kile kinyesi nikamwambia nileteeni chepe. Nikakibeba cha moto nikakimiminia mafuta taa. Nikamwambia Mungu makalio yachubuke mpaka waje kuomba msamaha hapa.
Lazima wajue upo, kwamba Bwana amekuweka hapo. Madhabahu ya Baali ni huduma kamili, ndio hii tunayoiona hapa, na inashirikiana na mila na desturi. Nikifafanua sasa utanielewa. Anasema hivi, hawa watumishi wa Mungu hawa walikuwa na tabia ya kwenda kuomba. Sema ehe. Maana yake walijitoa, walikuwa na tabia ya kuomba, walikuwa na tabia ya kuhubiri, walikuwa na tabia ya kusimama kwenye ufalme wa Mungu. Walikuwa wamejitoa maisha yao kuhakikisha huduma inatendeka, mwili wa Kristo unajengwa. Sasa wakakutana, walipokuwa naenda kuomba, wakakutana na pepo kiagusi. Angalia maneno ya pepo kiagusi, yanaonekana maneno mazuri, maneno hayana shida, maneno yenye upako. Na wapendwa, tukishaona hivyo tunarizika haraka. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya mwamko uliokuwemo ndani ya moyo wa Paulo, uamsho uliokuwemo ndani yake, Roho Mtakatifu alikuwa kwenye nafasi yake. Biblia inasema akamwangalia kwa jicho la ndani, akagundua kuna shida. Wasomaji wa Biblia mpo? Alichopambana nacho Elia ni wale manabii wa Baali. Sasa hizo roho zina operate, zinatenda ndani ya kanisa hata leo, kwa sababu hatujajaa Roho Mtakatifu ndani, hakuna mwamko. Tuko nao, na shetani anatumia hizo roho za kiaguzi kutuminya na kutumaliza kabisa. Hey, tuna vijana hapa, mchungaji anaanza ibada hata asubuhi hawapo. Njooni basi hata maombi kama hamji kuimba, vyombo vipo. Njooni asubuhi saa 12 amkeni kanisani, imbeni tenzi hapo, Wakristo wakija wakute upako upo, umeletwa na tenzi za rohoni. Tumwabudu Bwana. Mimi kule Dar es Salaam nina mpaka cha Kichaga, nina kitabu cha Kichaga naimba nacho na upako wa Bwana unashuka. Kuna siku nimejazwa Roho Mtakatifu mwenyewe chumbani mpaka saa 2 wanakuja wanakuta nimelala chini, taa hazijawashwa. Mlai anasema kwa nini taa hazijawashwa? Anakuta niko hapo chini naangalia na jicho la kurembua. Nguvu za Bwana zimenifunika, nimeshindwa kuamka chini. Kanisa haliwezi kuongezeka kama matendo ya Bwana hayaonekani ndani. Haleluya! Yesu ainuliwe. Sikia watu wa Mungu, sikia. Paulo na Sila walikamatwa na waliwekwa gerezani. Na walipowekwa gerezani hawakusema maumivu yao. Maana nilikwambia hii roho kazi yake ni kujeruhi kanisa. Hawakueleza majeraha yao, bali walijua kitu sahihi cha kufanya. Biblia inasema ule usiku waliamua kumpa Mungu ibada. Ndio maana nikakwambia usishughulike na mambo binafsi, shughulika na ufalme wa Mungu. Wangeweza wakakaa kule gerezani wakaomba mawasiliano na ndugu zao, wakasema jamani, si tumefungwa huku, tumepigwa mapigo mengi sana, hapa tulipo hatujiwezi. Pamoja na vidonda vyao, pamoja na majeraha yao, pamoja na maumivu yao, wakaamua wakasema, katikati ya maumivu tumpe Bwana ibada. Wakasimama wakaanza kuimba, wakamsifu Bwana, halafu wakaanza kuomba. Oh, Mungu alipoangalia hakuangalia tu maumivu yao, akamwambia Paulo, si kwamba ni maumivu yao, nitaushangaza ulimwengu. Biblia inasema Mungu akashuka akatikisa misingi ya lile gereza. Hawakuombea vidonda vyao, wao walitoa ibada kwa Bwana, wakamuomba Bwana. Mimi sijui waliomba nini, yawezekana walikuwa wanamuadhimisha Bwana. Akipewa ibada huwa anashuka. Kinachomleta Bwana ni ibada, kinachomleta Bwana ni ibada na maombi. Simama juu, tuinue mikono yetu juu, tuinue mikono yetu. Unapopata nafasi ya kuomba kwa dakika hizi chache, omba kama hautaomba tena. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako ambalo umelituma ndani ya moyo wangu siku hii ya leo.
Katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako ambalo umelituma ndani ya moyo wangu siku hii ya leo.
E Bwana, nimelisikia neno hili nami nimelipokea.
E Bwana, nimelisikia neno hili nami nilipokea.
E Bwana, iamshe upya ndani yangu, e Bwana, matendo ya miujiza Neno la hekima na maarifa. E Bwana, miujiza, nguvu ya imani iregeshwe na iamshwe ndani yangu. E Bwana, fufua kazi yako ndani yangu, ndani ya kanisa. E Bwana, fufua leo, fufua leo. Rekemaseta lapo ripasakata horoboshepata rikamasheto. Moto, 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 moto wa uamsho, moto, moto wa maombi, moto, moto wa kupenda neno, moto, moto wa kusoma neno, wa kusoma neno, moto, moto wa kumtafakari Bwana, moto, moto wa kumwabudu Bwana, moto wa Roho Mtakatifu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Piga kelele, mshangilie Bwana. Piga kelele, ongeza, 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 ongeza kelele, ongeza. Ngome zinaanguka, ongeza ngome za kichawi, ngome za magonjwa, ngome zote za ushirikina, ongeza ngome zote za mapepo zinaanguka, ngome zinaanguka za dini zinaachilia. Piga kelele, sijaona mtu anapiga kelele. Piga kelele vyombo, piga kelele, siwasikii kwenye maiki. Piga kelele, mshangilie Bwana, mshangilie. Aha!